Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vyetu katika Joy Gospel TV. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kututia moyo kwa text messages mnazotutumia, lakini wengine mmekuwa mkinipigia simu kunitia moyo, lakini wengine mmekuwa mkitoa sadaka zenu za hiari ili kutusaidia kuhakikisha kwamba Joy Gospel Television inaendelea kuwepo hewani. Mungu awabariki sana. Mungu awakumbuke katika shughuli zenu mnazozifanya. Mungu akabariki kazi ya mikono yenu, na hii ninaisema kutoka kilindi cha moyo wangu. Leo natamani tuendelee na safari ndefu ya somo letu kuu, tunda la Roho na karama za Rohoni, lakini ninaomba nichukue nafasi hii pia kuwaomba mniwie radhi. Kuna sauti fulani unaisikia ni kwa sababu juma lililopita lote takriban nimekuwa na homa kali sana ya influenza, mafua ndio inaishia, lakini bado nasikia sauti yangu haijarudi vile ambavyo mimi pia ninaijua. Kwa hiyo naomba mniwie radhi katika hilo. Sasa tumekuwa na safari ndefu sana ya somo letu kuu, tunda la Roho na karama za Rohoni, ambalo katika kujifunza tuliligawanya katika sehemu mbili kubwa. Kwanza tulianza na tunda la Roho. Mnakumbuka tulikaa sana tukichambua ile Galatia 5 ambayo ina tabia zile 9. Tukasema tunda la Roho ni tabia ambazo muumini anapaswa kuwa nazo na zinakuwa generated, zinazalishwa baada ya mtu kuokoka na Roho Mtakatifu kuwa ndani yake. Kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu anakifanya, anatubadilisha ili tufanane na mwanawe. Kwa hiyo ukiangalia zile tabia, utu wema, fadhili, kiasi, upole, zote ukiziangalia kwa undani utaona ni tabia zilizokuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana generate Christian character, tabia za Kikristo kwenye maisha yetu. Lakini sehemu ya pili ya somo letu tuliangalia juu ya karama za rohoni ambazo tukasema ni ujuzi, maarifa au fahamu wa kiroho ambao Roho Mtakatifu, ambao Mungu anampa mtu kupitia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuitenda kazi yake. Tumesisitiza tena na tena ya kwamba Mungu hajatuita tu tumfuate, Mungu ametuita tumtumikie. Naomba mnisikilize, Mungu hajaita makundi mawili kwenye mambo ya kiroho. Huko duniani mimi sitaki niingilie kwenye mfumo wa uongozi wa dunia, sitaki kabisa, unaona. Lakini nazungumzia mfumo wa kiroho. Mungu hajaita kundi la watawala na watawaliwa kanisani. No, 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 no. Mungu hajaita kundi la wanaojua na wasiojua kanisani. Mungu ameita wote kama kondoo ili tutumike katika kazi yake. Tutatofautiana tu juu ya namna gani Mungu anataka wewe utumike. Inaweza ikawa tofauti kidogo na mimi ambavyo Mungu anataka nitumike, lakini at the end of the day tuliona ya kwamba kusudi la Mungu ni si tu tumtumikie yeye, bali tumtumikie yeye kwa kutumikiana, kwa kuhudumiana. Mimi sisimami hapa kama mtu ninayejua sana, sisimami hapa kama mtu ambaye ni mtawala. Ninasimama kama mtu ambaye ninatumika kwa nafasi yangu, na wewe unatumika kwa nafasi yako. Sisi wote ni watumishi wa Mungu katika shamba la Bwana, lakini tumepewa sasa karama, tumepewa ujuzi, tumepewa maarifa, unaona, tofauti, kila mmoja kwa kadiri ya neema ambayo Mungu amempa. Na tuliangalia tukasema Karama nyingi zinapatikana kwenye maandiko manne, ziko zaidi ya 30. Na nyingine tulizipitia moja moja, nyingine tulizipitia kwa jumla. Nadhani baada ya mwezi mmoja kitabu kitakuwa tayari. Kwa hiyo ukitaka kupata kwa undani, hakikisha unapata nakala ya kitabu ambacho kitatoka baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo unaona hizo karama zaidi ya 30 ziko kwenye nyaraka nyingi za Paulo, lakini pia waraka wa Petro. Tuliangalia zile zilizoko kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ambazo zilikuwa 9. Kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia mliona zilikuwa 9. Tuliangalia zile 4 zilizokuwa pale kwa Waefeso sura ya 4 5, sorry 4 5 pale. Wengine alitoa kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wachungaji na walimu. Tuliangalia pia juma lililopita nafikiri zile ambazo ziko kwenye Warumi sura ya 12. Na leo namshukuru Mungu sana kwa neema ya Mungu ya kwamba tunamaliza somo hili la tunda la Roho na karama za rohoni kwa kumalizia karama zinazopatikana kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 4. Unaona, kwa hiyo leo tunamaliza somo hili na niko kwenye maombi kwamba Mungu anisaidie kwamba anatamani nizungumze nini kuanzia juma lijalo. Si kitu rahisi sana, I'm telling you, kuwa na kitu cha kuwafaa watu kila juma. Ndio maana ninahitaji maombi yako kwamba Mungu anitie nguvu, Mungu anipe afya, lakini Mungu anipe ufahamu ili niweze kujua mapenzi yake ni nini. Mungu angetamani tujifunze nini. Kwa hiyo kwenye maombi yako naomba kwanza umshukuru Mungu, tunamaliza leo tunda la Roho na karama za rohoni. Ombea kazi ninayofanya sasa ya kucompile material haya ili iwe kitabu. Naombea rasilimali, Mungu anipe fedha za kwenda kuchapa hicho kitabu. Lakini zaidi sana ombea Mungu anipe somo kwa ajili ya juma lijalo. Tunapoanza juma lijalo, Mungu angetamani tuwe na mfululizo wa somo gani. Lakini kwa sasa tunamalizia kwa karama zilizoko kwenye Petro wa kwanza sura ya 4. Sikiliza maandiko yanavyosema. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama asemaye maneno halisi ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote. Ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya maneno haya ambayo Mungu yametamkwa na Mtume Petro, na leo sisi tumeyanukuu. Roho Mtakatifu tusaidie tunapokwenda kujifunza, tukaelewe, tukafahamu, tukaamini, na kisha kwa neema yako na kwa msaada wako tukayatendee kazi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma ili andiko ambalo tumelisoma, huoni kana kwamba Petro anaorodhesha karama kama vile ambavyo Paulo aliorodhesha kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Huoni? Kama kuna karama hapa utaona zinatajwa kwa ujumla wake. Ukweli mimi nilipokuwa nalitafakari hili neno, nilikuwa ninaona ni kama hitimisho la karama za Roho. Ni kama Petro anakubaliana na kile ambacho Mtume Paulo alikisema kwenye waraka wa kwanza wa Petro, kwa Wakorintho, Kwenye Waefeso sura ya 4 na kwenye Warumi sura ya 12. Unaona ni kama Petro na Yohana, Petro anataka kureflect, anataka kukubaliana na kile ambacho Mtume Paulo alikisema kuhusu karama. Hebu sikiliza kwa mfano Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 tumesoma. Mstari wa 10 anasemaje Petro? Anasema hivi: kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Paulo aliyasema hayo huko nyuma. Unaona, neno wakili tuliliona lilijitokeza tulipokuwa tunazungumzia karama. Neno neema tuliliona tulipokuwa tunazungumzia karama according to Paul. Petro anarudia, anasema kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa hiyo unaona maneno haya matatu: kuhudumiana, mawakili, neema. Paul aliyataja kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 6. Sikiliza alichosema, baadaye tutaangalia maandiko mengine. Warumi 12:6, Paulo alisema hivi: basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema, unaona, tuliyoipewa, ikiwa ni unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Unaona, anataja karama na neema. Unaona? Kwa hiyo tunapofanya summary ya karama za rohoni, nataka tuzingatie sana sana, tusahau ushauri wa Mtume Paulo alipokuwa anajenga hoja ya karama kwenye waraka wake wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza. Alisemaje? Sikiliza maneno ambayo Paul alianza kama msingi. Anasema, basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Yani, unajua haya ni maneno mazito. Yani Paul anasema sitaki mkose kufahamu. Kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema, now about spiritual gifts, brothers, I do not want you to be ignorant. Unaona, hili ni jambo la msingi sana. Sitaki neno ignorant, ukweli ni kama anasema sitaki muwe wajinga, sitaki muwe watu ambao hawajafahamu, hawajaelimika. They are not informed, hawajaelimika. Kuna watu wanafikiri ya kwamba ukishaokoka basi ni issues za roho na usifikiri tena kwa kichwa chako. Hii sio sawa. In fact, Yesu anapowahamasisha wanafunzi kumtumikia Mungu, anawaambiaje? Ni kama anawaambia tumtumikie. Hiyo ndio anasema, na hiyo ni agizo, ni amri. Anasema tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa roho yetu yote. You see? Kwa hiyo unaona ufahamu bado una nafasi katika mambo ya kiroho. Ufahamu wako ukiwa distorted, yani ufahamu wako ukipotoshwa, imani yako pia nayo itakuwa imepotoka na kiroho chako kitakuwa kimepotoka. Na ndio maana Mtume Paulo katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anapozungumzia habari ya ukuu wa Mungu, anasema atukuzwe Mungu, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. You see? Kwa hiyo unaona Paul anasema basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Ndio maana nimetake effort, nimechukua jitihada ya takriban miezi mitatu sasa kusoma, kutafiti, kutafuta watu wengine wanasemaje juu ya karama za Roho, kumsikiliza Roho Mtakatifu ili nizungumze juu ya tunda la Roho na karama za Roho, ili upate kufahamu, ili usiwe ignorant, yani usiwe mjinga wa mambo ya kiroho. Kwa sababu ukiwa ignorant, ukiwa mjinga wa mambo ya kiroho, walimu wa uongo watapata nafasi ya kukudanganya, watapata nafasi ya kukupotosha. Huwezi kumpotosha mtu ambaye anaijua kweli.
Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, msiwe wavivu wa kujifunza, washirika wenzangu, msiwe wavivu wa kutafiti, kusoma Biblia wewe mwenyewe na kutafuta walimu ambao Roho anakushuhudia ya kwamba they've got something, wana kitu fulani cha kweli. Msitafute tu matokeo ya haraka ya watu ambao wanakupa matumaini ya kujenga nyumba juu ya hewa. You see, ya kujenga nyumba, mambo ya kufikirika. Mwongozo wetu uwe ni neno la Mungu. Hili ni jambo la msingi sana. Unaona? Kwa hiyo unaona Paul, I mean, kuna mambo mawili ambayo ni muhimu sana tunapozungumzia karama. Kwa kuwa leo tunafanya summary, kwa hiyo nitagusagusa mambo mengine ambayo tuliwahi kuyazungumza huko nyuma. Mambo mawili kuhusu karama. Tukasema kwanza, karama sio kipaji cha kuzaliwa nacho. Kuna watu, I'm telling you, ukiwasikiliza unawaona hawa watu wana kipaji cha kuongea, lakini wanachoongea sio neno la Mungu. Naomba nirudie. Sorry. Kuna watu wana kipaji cha kuongea cha kuzaliwa. Hiyo ni talent ambayo wamezaliwa nayo. Na kuna watu ukifuatilia kwenye ukoo wao wamejaaliwa. Na kwenye culture kuna baadhi ya makabila yanajulikana kwa kuongea. Wote hiyo tunajua. Unaona, kuna watu wa makabila fulani, when it comes to talking, unapokuja kwenye kuzungumza inajulikana. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wamezaliwa na hizo, lakini sio karama. Kwa hiyo unamwona mtu anaongea sana, lakini ukisikiliza kwa undani unaona anazungumza falsafa yake tu ambayo yeye anadhani ni neno la Mungu. Yaani hajalichimba neno kwa usahihi. Kwa hiyo karama sio kipaji cha kuzaliwa nacho. Sijasema kipaji ni kitu kibaya. Huyu mtu ambaye amejaliwa kuongea akaokoka, halafu akaenda kusoma neno la Mungu, akapewa hizo karama, atakuwa fantastic sana, kwa sababu kile kipaji chake cha kuongea sasa atakuwa anaongea kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio atakuwa anaongea hadithi za kufikirika. Atakuwa anaiongea kweli ambayo itakuwa imepimwa kwenye mizani ya neno la Mungu, kwa sababu sio ishu ya maneno mengi. Juzi nilikuwa nawasikia mwanasheria fulani mahali fulani akasema habari ya ushahidi, akasema kwa Kiingereza, evidence are not counted but are measured. Alikuwa na maana hivi, ushahidi si kitu cha kuhesabiwa lakini cha kupimwa. Ana maana mtu mwingine anaweza akaleta ushahidi, akaleta mashahidi 10 kwenye kesi, na mwingine akaleta shahidi mmoja tu. Sasa ukashangaa huyu shahidi mmoja akashinda, huyu alileta shahidi mmoja akashinda kesi, na huyu mwenye mashahidi 10 akashindwa. Kwa nini? Ushahidi hauhesabiwi. Kwamba kwa kuwa wao wameleta wengi, kama hivyo mahakamani kungekuwa kuna shida sana msongamano, watu wangekuwa wanashindana kuleta mashahidi. Madhali una idadi ya mashahidi wengi, basi unaona ushahidi unapimwa. Evidences are not counted, they are weighed. Zinapimwa kwenye mizani. Kwa hiyo hatupimi ukweli kwa maneno mengi ya mtu anayosema, tunapima kwa ushahidi wa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili tulisema hivi, karama sio kitu tunachokifanyia kazi. It's not something we earn. Yaani huwezi kwenda chuo cha Biblia ukasomea karama halafu ukahitimu na ukawaonyesha watu cheti ukawaambia ya kwamba mimi sasa ninazo karama kwa sababu nimemaliza chuo cha Biblia. No. Je, ninasema chuo cha Biblia ni kibaya? No, I'm not saying that. Sisemi hivyo. Ila nasema huwezi kusomea karama. Yani it's not something. Yani unaweza ukashangaa mtu amemaliza chuo cha Biblia ana karama moja mbili, na mtu mwingine anazo tatu. Hii ni fact, hii ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukweli haikupaswa watu kwenda kusomea uchungaji chuo cha Biblia. Na ninaomba hapa nipime vizuri sana kwa sababu hapo sitaki nikotiwe vibaya. Yaani unatakiwa mtu awe na wito, halafu ule wito sasa ukawe brushed kwenye chuo cha Biblia. Lakini hatumpeleki mtu kule ili awe mchungaji. Unaona? Hatumpeleki no, vile tunataka tu vyuo vya uchungaji, lakini hakuna chuo cha uchungaji. Tunazo Bible colleges, tuna vyuo vya Biblia ambapo watu wanasoma kuijua Bible kwa undani, lakini hatuendi kusomea ili awe mtu. Uchungaji, pastoro ni mmoja tu kati ya kasomo, mmoja tu kati ya kasomo ambako kanasomwa kwenye jumla ya masomo mengi ambayo mtu anayasoma. Kwa hiyo wito kwanza, a call first, ndipo chuo. Utaona sasa huyu mtu anarudi na kitu cha maana. Lakini ukifikiria tu tumpeleke mtu kwa sababu anajua sana kuongea lakini hana call, I'm telling you atarudi huko na utaona. Kwa hiyo karama sio kitu tunachokifanyia kazi. We do not earn. Unaona? Karama ni ujuzi kama tulivyosema, au maarifa au ufahamu wa kiroho ambao mtu anapewa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu ili kulifaidia kanisa. Na usije ukasahau, tunapolitaja neno kanisa hapa hatuna maana ya jengo. Hatuna maana ya taasisi. Hapana. Tunaposema kanisa ni zaidi ya jengo au taasisi. Mungu hajaniita kutumikia jengo. No. Mungu hajaniita kutumikia taasisi. No. Mungu ameniita, ametuita sisi sote by the way, kumtumikia yeye kwa kuwatumikia watu. Majengo na taasisi ni vitu vizuri sana. Hata mimi kwa neema ya Mungu, kanisa letu hapa ZSCC ni moja kati ya makanisa ambayo yana majengo bora kabisa kwa neema ya Mungu, na linaweza likawa kwa sasa number one. Kwa hiyo sisemi majengo ni mabaya, but God has not called me to serve buildings. Mungu hajaniita kutumikia majengo. Pia mimi ni Assemblies of God. Ninaheshimu sana kanisa langu, ninaheshimu sana viongozi wangu, lakini Mungu hajaniita kutumikia hiyo taasisi. Ameniita kumtumikia Mungu ndani ya hilo jengo na ndani ya hiyo taasisi. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachoongea. Maana unajua ni rahisi sana mtu kunikoti vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona Mtume Paul na Petro wote wanakubaliana mambo matatu ya msingi. Inawezekana ni moja kwa moja direct au indirect. Neno la Kiswahili kwa indirect, moja kwa moja au pasi, yani si moja kwa moja. Unaona, wanakubaliana mambo matatu wote. Jambo la kwanza, wanakubaliana kuwa angalau kila mmoja wetu ana karama fulani. Wote wanakubaliana ya kwamba kila muumini angalau ana karama fulani. Hii ni kinyume na jitihada za walimu wenu siku hizi. Ni kinyume kabisa na jitihada za kizazi hiki cha mitume na manabii ambacho kinajaribu kutuambia sisi waumini ya kwamba we are zero, ila wao wana kila kitu. You see, sisi kazi yetu ni kwenda kuombewa from January to December. Sisi kazi yetu ni kwenda kutabiriwa January to December. Yani, haya mambo mimi ninayaongea wakati fulani kwa urahisi sana, lakini haya ni mambo mazito ambayo yanaliathiri kanisa. Yanawafanya waumini kuwa ignorant, wajinga wa kiroho, wasiojua nafasi yao.
Inawarobu, inawaibia washirika nafasi yao ambayo Mungu amewapa, ametupa sote. Unaona? Na nisikilizeni watumishi wa Mungu, hususan vijana. Wewe fanya utafiti mdogo. Mshirika ambaye amekuja juma hili ukamkemea mapepo akafunguliwa, akija Jumapili nyingine ukamuita mbele, halafu ukaanza tu kusema toka mapepo, toka mapepo. Unajua nini kitatokea? Atalipuka tena. Na Jumapili nyingine toka, na Jumapili nyingine toka. Why? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho, mapepo ya kiroho yanasema hivi, hawa wawili wote hawa ni ignorant, wajinga, hawajui mimi nilishatoka siku ya kwanza. Wote. Huyu anayemwombea mwenzake anafikiri ya kwamba ni sifa, ni kipimo cha kiroho kutoa pepo. Kwa hiyo anafurahia, anaenjoy. Kwa hiyo toka pepo, toka pepo Jumapili, Jumapili hii. Mtu alipaswa akitolewa pepo Jumapili hii, guys, apelekwe kwenye darasa la uongofu wapya, apewe confidence ya kwamba ili pepo limeondoka, Yesu akiingia ndani yako haliwezi kurudi tena. Huna pepo. Na yeye akili yake ikubali ya kwamba sina mapepo, nimefunguliwa, nimewekwa huru. Kwa hiyo unaona Jumapili akija anakuwa one of us, kwa sababu nisikilizeni, mtoto wa mfalme ni mfalme hata kama amezaliwa leo. A prince is a prince. Kwenye ufalme wa Mungu hata kama ameokoka leo, anayo nafasi ile ile, anao urithi ule ule. This is what I'm saying. Hiki ndicho ninachokisema, ana urithi ule ule. Kwa hiyo ndicho Mtume Paulo alikiona, ambaye naamini ameandika kwa waraka wa Ibrania, alipokuwa anazungumza nao mambo makubwa, halafu ghafla akaona ni kana kwamba hawa watu hawaelewi kwa nini, ingawa wamekaa miaka mingi lakini bado ni wachanga, wamefanywa wachanga. Kuna watu tunawafanya kuwa ignorant, kuwa wachanga. Kila siku tunawaambia ni kuwatabiria tu, ni kuwatabiria. Mwambie mtu ya kwamba sasa imefikia mahali na wewe unaweza ukajitabiria maisha yako. Unaona, unaweza ukajitabiria maisha yako, unaweza ukayatabiria maisha yako. Lakini kama mtu, hawa watu wanatabiriwa January to December, yani ni kama tunayatengeneza misukule ya kiroho, mataira ya kiroho. I'm sorry kutumia maneno mazito haya kwa sababu moyo wangu unaumia. Mimi ni mshirika bwana, kwanza kabla sijawa mchungaji. Mpaka leo najitambulisha kama muumini. Tumechoka kufanywa matahira wa kiroho. Tufundisheni tumjue Mungu wenu. Tufundisheni tujue vipawa na karama ambazo Mungu ameweka ndani yenu. Tuambieni ya kwamba kumbe na sisi tunaweza tukawa nazo. Tuambieni Roho aliye ndani yenu ndiye aliye ndani yetu. Tell us. Unaona? Kwa hiyo unaona Paul na Petro wote wanakubaliana kuwa angalau kila mmoja wetu ana karama fulani. Sikiliza anasemaje Petro, waraka wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 tulisoma, anasema kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kila mmoja, hasemi wachungaji, wainjilisti, anasema kila mmoja, kila mmoja muumini, kila mmoja mshirika, kila mmoja. Paulo anafafanua zaidi zaidi ukisoma kwenye waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 7. Listen, anafafanua zaidi. Anasema basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yeye yule. Tena kuna huduma tofauti, na Bwana ni yeye yule. Kisha kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini mstari wa 7, kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Naomba unoti maneno yule yule. Karama tofauti, Roho yule yule. Huduma tofauti, Bwana yule yule.
uwezo tofauti wa kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule. Hakuna Mungu wa wachungaji na Mungu wa washirika. No. Yani mbona hii ni rahisi sana? Yani hii mbona ni rahisi sana yani? Yani unabishaje hili? Yani hii we are, yani Mungu si ni baba? Okay. Sisi si ni wanafamilia? Okay. Kwenye familia ya baba ambaye hata kama ana watoto 20, je, mtoto wa mwisho hana umuhimu kulinganisha na ule wa kwanza? No. No. Je, kwa bahati mbaya huyu baba akifa, tunazungumza baba wa dunia, je, mtoto wa mwisho hana haki ya urithi? No. You see? Ana haki sawa na yule mtoto wa kwanza. Baba yule yule, unaona? Roho yule yule. Unaona? Tofauti yake ni nini? Kila mmoja upewa kwa neema ya Mungu karama tofauti, na lengo huwa sio kutishiana, kupigiana mkwara. Tunao manabii sasa wanajaribu kutupiga mkwara, kututisha, nitatamka neno, kwenda zako bana. Hamna bana, wewe umepewa tuhudumie, unataka kutishana vipi sasa? Wewe ni kaka yetu bana. Yaani kaka anamtishaga mdogo wake vipi sasa? Kaka huwa anasimama kumtetea mdogo wake. You are just a brother. Wewe sio baba. Tunaye baba. Oh my goodness. Napenda jimpambia zote za tuna baba yetu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asiyetikisika. Sijui kama nazikumbuka vizuri. Hiyo tuna baba. We've got a father. Mimi sio baba Mungu. Idea tunasemaga baba wa kiroho, hatuna maana ni yule ultimate father Mungu. Baba, Mungu ndio baba mkuu kuliko sisi, wengine ni ndugu katika. Tena in fact, sikiliza, Yesu anapozungumza katika ukoo wa Mungu anasema yeye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. He is our senior brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona eh? Kwa hiyo karama sio kipimo cha kiroho, ni kipimo cha namna gani ninaweza kunyenyekea na kumtumikia Mungu na kuwatumikia watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maki maneno haya ya Mtume Petro na Paulo, naomba niyasome tena. Waraka wa kwanza wa Petro 4:10, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza 12:4-7, basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yule yule. Tena kuna huduma tofauti, na Bwana ni yule yule. Kisha kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hiyo unaona, hilo ndio kweli ya kwanza. Wote Petro na Yohana, amini Petro na Paulo wanakubaliana kuwa angalau kila mmoja wetu ana karama fulani. Mbili, wote wanakubaliana iwe ni direct or indirect, iwe ni moja kwa moja au by implication, wanakubaliana ya kwamba Mungu kupitia Roho Mtakatifu huamua na kuchagua nani ampe nini. Tutafafanua zaidi tunapoenda huko mbele, kwa sababu wako watu wanataka kuonyesha kwamba wana uwezo kabisa wa kuwapa watu vitu vya kiroho. Wamesahau wao ni vyombo tu ambapo kupitia wao Mungu anaweza akatupa vitu vya kiroho. This is very important. Hii ni jambo la msingi sana. Mungu ndiye kupitia Roho wake huamua na kuchagua nani ampe nini, yaani kama apendavyo yeye mwenyewe, kwa kadiri ya hekima na maarifa yake na ujuzi wake mwenyewe. Mungu huamua, Kaganga ngoja nimpe haka kitu, Timothy ngoja nimpe haka kitu, Yohana ngoja nimpe haka kitu, huyu ngoja nimpe tuwili, huyu nimpe tutatu, kama apendavyo yeye mwenyewe. Na jambo la tatu, jukumu letu ni kuendeleza kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Sikiliza Mtume Paulo anachomwambia Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kuwekewa mikono na wazee. Nini Paulo anamwambia Timotheo? Anamwambia njia mojawapo ya kuendeleza karama uliyopewa ni kuitumia. Ukishajua ya kwamba Mungu amenipa kitu, basi kitumie kwa ajili ya kufaidiana, kwa ajili ya kulijenga kanisa. Unaona? Na mtu anaweza akafikiri kwa sababu Paulo alisema Timotheo ulipewa kwa unabii na kuwekewa mikono na wazee, kana kwamba hawa ndio walimpa. No, hawa waliconfirm, walithibitisha kile ambacho Mungu aliweka ndani ya mtu. Na sasa hivi, listen to me, sio wote tutawekewa mikono. Yaani kuna watu ukiwasikiliza unaona huduma fulani ndani yake. Unaona? Unapopiga simu na kutuma message, kama unaituma kutoka kwa dhati, inanisaidia mimi kuthibitisha kwamba aha, kumbe nina kitu fulani. Kwa sababu ukiniuliza mimi serious, naweza nisiseme kwa ujasiri sana kwamba mimi nina karama hii na hii na hii na hii na hii. Labda kwa vile mimi nilivyojiamulia kunyenyekea sana. Unaona, yani sitakagi niinuke na kusema nadhani nacho hiki na hiki na hiki na hiki. Unaona? Ila watu wakisikia, ukisikia kwa watu wengi inakusaidia kujua aha, Mungu ninakushukuru, kumbe nina kitu haka kanawasaidia wenzangu, kanawajenga. You see? Kwa hiyo watu tu wanaweza wakathibitisha. Hata tunapozungumzia ordination, yani kusimikwa, sisi kanisa la Assemblies of God, wachungaji baada ya kuitwa ukaenda chuo cha Biblia, baadaye unasimikwa. Unaona, wanaweka utaratibu wa kusema angalau kae miaka waone hivi kweli huyu mtu, yani ule ushahidi tu wa nje ya kwamba ameitwa, je, kuna kitu anafanya? Do we see something? Maana unakuta mtu mwingine amejiita mchungaji ana miaka 5 6, hana kanisa, hana watu. Sasa una ordain vipi? Ordination ni kuthibitisha tu ya kwamba there is something kwa huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kwa huyu mtu. Hebu sikiliza. Mikono na unabii wao sio uliotoa karama kwa Timotheo. No. Samuel anaonekana kwenye nyumba ya Yese akimiminia mafuta Daudi kuwa mfalme. Je, Daudi alipewa ufalme na Samuel? No. Je, Samuel alitumiwa na Mungu kuthibitisha shauri la Mungu kwa Daudi? Ndio, yes. Mungu anawatumia wanadamu? Yes. Je, credit apewe nani? Chombo kinachotumika au Mungu anayetumia chombo? God. Ndio maana Mungu anasema sitaki kushare utukufu wangu na mtu mwingine yeyote. Utukufu wote anapaswa apewe yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 pale Antiokia walikuwa kwenye ibada. Na sikiliza Dr. Luka ambaye ndo anaandika Matendo ya Mitume anashuhudia mstari wa 2 na wa 3. Anasema hivi, basi Matendo ya Mitume 13:2, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Nani anaongea? Roho Mtakatifu. Anasemaje? Kuna kitu ndani ya Sauli na Barnaba, kuna kusudi langu ndani yao, kuna shauri ndani yao, nitengeni, set apart them. Sikiliza mstari wa 3, ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Roho Mtakatifu ndiye aliyesema, wao wakaweka mikono. Nani aliyewaita Paul na Barnaba kwenye huduma ile? Ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Lakini tunaona wanadamu wakithibitisha Kwa kuweka mikono juu ya wakiwabariki wakisema, hakika Mungu amewaita, nendeni mkalifanye. Praise Jesus. They were just releasing them. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama watumishi wa Mungu ni kuona vitu ndani ya watu na kuwaachilia. Sasa kwa bahati mbaya tupo watumishi ambao ama watu wanachelewa kuona vitu ndani ya watu, au wao hatuamini ya kwamba watu wana vitu, na tumejidanganya ya kwamba ni sisi tu ndio special kwa sababu ya kutaka hiyo recognition. Kwa hiyo kuna watu ukisikia wanapozungumza uchungaji wanazungumza kama kitu adimu. Bwana Yesu alisema watenda kazi ni wengi. Sikilizeni guys. Yaani Yesu angetamani watu wengi sana waingie shambani. Anasema watenda kazi. Ameni, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni nini? Wachache. Mwiteni Bwana wa mavuno. Don't complicate. You see? Kwa hiyo kuna watu wanataka wakiwa wao mitume na manabii. Kwa hiyo yani halafu wanaufanya hiyo ni so special ili watu wengine tuanze kusafisha viatu vyao, wakija tuanze kuanguka, tuanze come on guys. Siku moja kwenye Agano la Kale jamaa wakasikia kuna watu wanatabiri. Wakaenda kuwachongea kwa Musa. Musa, tumeona watu wanatabiri bwana. Hey, swala la utabiri si lako wewe bwana. Musa akamwambiaje? Mimi natamani ninyi nyote. I wish you guys wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Ndicho anachokisema Petro katika andiko tulilosoma la msingi leo. Anasemaje? Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 na 10. Sasa tusome mistari yote miwili kwa pamoja. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama. Huwa napenda sana kusoma maneno ya Mungu taratibu, yani yaingie. Tusome kama gazeti, yani unasoma taratibu na kuliheshimu neno linaingia. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama asemaye maneno halisi ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Mkazo wa Petro ni nini hapa? Tumeona Petro hazungumza orodheshi makarama mengi, lakini kama anafanya summary ya kukubaliana na Paulo ya kwamba kila tunachokifanya ni lazima kiwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kuhudumiana. Praise Jesus. Yani iwe ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Na ndio maana unaona anatumia maneno haya, kuhudumiana, mawakili. Tulishasema huko nyuma, wakili linalotumika kwenye Bible sio mwanasheria, linatumika mtu ambaye amepewa dhamana ya kusimamia mali ya mtu mwingine ili ilete faida. Manager amepewa kumanage. Nina hoteli kubwa nimejenga, Mungu ajalie, and then ninaondoka kwenda Ulaya. Sidhani at this age natamani kwenda kuishi Ulaya. Natamani kuishi Tanzania. Huku nimeendaenda imetosha. Unaona, lakini nachukulia mfano nimejenga big hotel and then naenda zangu Ulaya. Kabla sijakwenda na kuita wewe, nasema wewe utakuwa manager. Maana yake sio mmiliki, hizi karama sio zetu, we are managing kama mawakili. Na sasa imempasa nini wakili? Sifa kubwa ya kwanza ni uaminifu, ya pili ni nini? Kuzalisha. Yaani nikirudi nikakuta kuna uaminifu wa hesabu. Ndio maana anatakiwa kutoa hesabu, wakili anatakiwa kutoa hesabu, accountability. Hatupaswi tu kutumia hivi vipawa na karama kama tupendavyo sisi. Tunabomoa watu, tunabomoa nyumba za watu, watu wanafilisika. You see? Hatujaitwa kufanya hivyo. Sisi ni mawakili ambao tumepewa kwa neema, yaani hatukustahili. Ndio maana tunatakiwa tufanye kwa unyenyekevu, humility.
Maana yake nini? Tukitumia vizuri karama za Mungu alizotupa kama mawakili wema kwa uaminifu, nini kinatokea? Kwanza, kanisa linajengwa. Kanisa tumesema ni watu wanajengwa. Mbili, Mungu anatukuzwa. Kinyume chake, tukitumia vibaya tunalibomoa kanisa la Mungu. Tukitumia vibaya tunalitukanisha jina la Mungu. Soma kwenye mitandao, nenda kwenye Instagram, Facebook, whatever, sikiliza mijadala ya vijana wa Kikristo, wala sio yani usifikiri kila anayetoa maoni ni mpinzani. No, ni Wakristo vijana ambao wamefikia mahali wanasema hivi, kanisani sasa hivi, hasa makanisa haya ya kirokole si mahali salama, wanasema. Halafu wanatoa mifano watu ambao walitapeliwa, wakadhulumiwa, watu waliodanganywa in the name of karama. You see, this is hatari. Hii ni hatari. Hii ni hatari sana. Ndio maana Paul anasisitiza na Petro wote wanasema tutumie. Sikiliza mambo mawili. Ngoja nikwambie. Unajua ni hivi. Nataka niwatie moyo vijana. Yes, na hili ni neno kutoka kwa Bwana. Leo nataka nitabiri. Praise Jesus. Hallelujah. Hili ni neno la unabii. Kwa sababu wako watu wengine wanafikiri mimi sio nabii, kwa sababu sijiiti nabii. Nabii ni huduma zaidi kuliko title. Sasa nataka nikuhudumie kwa huduma ya unabii. Hivi vituko mnavyoviona sasa hivi ambavyo sisi watumishi wenu kwa bahati mbaya sana tunavifanya, hizi sarakasi tunazozifanya hazitadumu milele. No, Mungu anakwenda kufanya jambo. Yaani kazi ya Mungu haijawahi kutekwa nyara na wanadamu. Never. Soma historia ya kazi ya Mungu kutoka Agano la Kale, hata wakati ambapo wakati wa nabii mbaya kabisa Ahabu, amini mfalme mbaya kabisa Ahabu, ambaye alikwenda kumwoa mpagani. Wayahudi walipaswa kuoa Wayahudi, akaenda akamwoa mataifa, mwanamke mkatili aitwaye Yezebeli. Yezebeli ambaye ndiye alileta imani ya Mungu Baali. Nasikiliza, sio tu alileta hiyo imani, akaleta na manabii zaidi ya 400. Unaona siku ile pale kwenye Karmeli Elia anashughulika manabii zaidi ya 400 wa Baali, zaidi ya 400. Akaifanya Israeli, yani kila kwenye mlima ulikuwa unaona madhabahu ya Baali, Ashera zimeinuliwa. Ni kana kwamba watu walikuwa wametekwa na Baali, wakiamini ya kwamba ndiye Mungu aletaye mazao. They believe that Baal is God of fertility. Kwa hiyo ndiye anayeleta mvua, na ndio maana unaona, sitaki sana tuende huku, ndio maana unaona Elia alipotaka kuwa challenge yule manabii alishughulika na nini? Mvua. Yaani ni kama alikuwa anamwambia, we mfalme una akili na mke wako, mnawasadikisha watu ya kwamba Baali ndiye anayeleta mvua. Mimi nataka niwaambie, sio Baali anayeleta mvua. Anayeleta mvua ni mwingine. Na kama mnabisha, kanuni ni simple. Mtu anayesababisha kitu kitokee ana uwezo wa kusababisha pia kisitokee. Kama ni mimi ndio ninaleta mvua, ninaweza pia nikaizuia. Yaani mimi ndio nina handle koki ya mvua. Nikiamua naweza nikaifungulia, ninaamua nikaifungulia. Kwa hiyo anasema mimi nataka tuone haitanyesha mvua kwa miaka 3 isipokuwa kwa neno langu. Kwa nini Elia anashughulika na mvua? Kwa sababu anataka kuambia hivi, Baali sio Mungu wa kweli aletaye mvua, ni Jehova. Aya.
Unaona, hata wakati huo ambayo ilionekana kana kwamba fundisho la uongo limeteka nyara, tunaona maelfu. Mtu kijana mmoja akaniambia, Pastor, mbona maelfu ya watu? Nikasema hivi, it is a matter of time. This is a prophecy. Hili ni neno la unabii, ni swala la muda tu. I'm telling you. Hakuna mwanadamu aliwahi kufanikiwa kuwadanganya watu wote kwa wakati wote. Hayupo. Unaweza ukafanikiwa kuwadanganya baadhi ya watu kwa muda fulani, lakini sio rahisi kuwadanganya watu wote kwa wakati wote. Kwanza, kwa sababu hawa wanadamu nao wana akili za uwezo wa kufikiri. Mbili, si wanaongea. Kwa sababu Abunuwasi aliwahi kuwadanganya watu, lakini sio kwa muda wote. Alitengeneza kibanda akasema hivi, malaika atakuja kutoka mbinguni. Akatengeneza kibanda kizuri, na nafikiri kama nakumbuka vizuri, sisi tuliosoma zamani vitabu vya Abunuwasi, hekaya za Abunuwasi, aliweka kiingilio. Unaona, unajua siku hizi kuna baadhi ya watumishi kuwaona ni lazima upitie protocol na unaacha bahasha, na inategemea na level ya shida yako. Unaona? Kwa hiyo Abunuwasi au ni Maabunuwasi tu, hakuna mahali hata mahali pamoja Biblia inasema hivi. Huo ni Abunuwasi. Serious. Abunuwasi akawasadikisha watu ya kwamba malaika ameshuka. Halafu kwa hiyo atakaye kwenda kumuona, nadhani aliweka kiingilio kama nakumbuka vizuri, na akasema wenye akili tu ndio watamuona. Mfalme akaja akaingia mle kwenye kibanda. Alipotoka akaulizwa, hivi umemwona malaika? Akasema ndio. Si kwa sababu alimuona, aliogopa kuambiwa mfalme hana akili. Abunuwasi was very smart, you know that. Mawaziri wakaja wakaingia, hawajaona. Hakuna aliyemuona malaika, lakini hakuna aliyetaka kusema ya kwamba ukweli hatujaona malaika. Unaona? Abunuwasi akaendelea na maisha yake. Lakini ngoja nikwambie, baadaye si marafiki huwa wanaongeaga hivi hivi hivi, rafiki yangu niambie ukweli kabisa, ulimuona malaika? Na jamaa anasema na wewe niambie. Yaani akitokea mtu mmoja akathubutu kuwa mjasiri wa kutosha, courageous enough kusema hivi, huu ni Abunuwasi. Haya wanayosema hayajatokea. Nimetabiriwa miaka 10 nitakuwa na hela. Hakuna. Yaani akatokea mjasiri akasema nilitikisa simu, hela hazijaingia, ni uongo. Nilinunua mafuta, asali, keki, sina na nini. Yaani hizo kelele zimeanza kusikika. Hallelujah. Praise Jesus. Hizo kelele zimeanza kusikika. Watu wale wajasiri wanaosema ya kwamba jamani tunapigwa, zimeanza kusikika. Kwa hiyo mmoja akamwambia waziri mwingine anamuuliza, bwana hivi kweli ulimuona nani? Wewe rafiki yangu bwana, niambie ukweli bwana. Anasema mimi sijamuona. Naye anasema mimi sijamuona. Kwa hiyo sijamuona. Yuko wapi Abunuwasi? You see? Bali alidanganya watu muda mrefu sana na ikaonekana kana kwamba ameteka nyara, lakini alikuweko mtu anaitwa Elia ambaye Biblia inasema alikuwa ana wivu wa Bwana. This is church, yani hiyo ndio historia ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haijawahi kutekwa nyara. Hata sasa msiogope vijana, kanisa halijatekwa nyara, kanisa bado lipo, kina Elia bado wapo, ambao wanasema hivi, wewe Baali, wewe fedha, huwezi kutusababisha tulipindishe neno la Mungu. Tuko tayari kwenda katika ugumu ugumu hivi hivi, lakini tutalihubiri neno la Mungu katika ukweli. Elia unajua alifika mahali akawa anasema na kwamba Mungu, inaonekana kama nimebaki peke yangu. Mungu anamwambiaje? No, shh. Kaganga, uko peke yako. Kuna watu zaidi ya 7,000 hawajapiga magoti kwa uongo. Hawajapiga magoti kwa Mungu fedha.
Fedha hazijaletwa tuziabudu, zimeletwa zitutumikie. Kwa hiyo wako watu zaidi ya elfu, yaani Elia na Mungu anamwambia you are wrong Elia, come on, jitie nguvu, songa mbele. Kuna watu zaidi ya 7,000 hawajapiga magoti kwa Baali. Wako watu hawajapiga magoti kwa Baali hata hapa Tanzania. Sisi wachache tumepata neema ya kuongea kwenye TV, lakini wako watumishi wa Mungu all over Tanzania ambao wanapoliangalia kanisa wana wivu ule wa Elia. Watu ambao hawapindishi neno la Mungu ili wapate fedha, ili wapate umaarufu, Watafute kick. No, no, no. Watu ambao wanalihubiri neno lisilogoshiwa. Ndicho anachokisema Mtume Petro. Let me read again napomaliza. Petro kaza 4:10-11. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama asemaye maneno halisi ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Amen. Unajua nimesema hivi, ukisoma haya maneno ya Mungu kwa utaratibu na kutafakari, kuna madini humo ndani. Sikiliza mambo mawili ambayo Petro anayasema tunapomaliza. Jambo la kwanza ni kama anasema hivi, wahubiri, semeni neno halisi la Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza. Unaona tumesoma anasema nini? Mstari wa 11, mtu akisema na aseme kama asemaye maneno halisi ya Mungu. Mtu akisema aseme, neno kusema hapa kwenye lugha ya Kigiriki la leo lilikuwa lina maana ya mhubiri, mwalimu, mtu mnenaji anayenena maneno ya Mungu. Neneni maneno halisi, genuine, ya kweli ya Mungu, sio mawazo yetu, sio akili zetu, sio ulaghai wetu, halisi ya Mungu. Ndio maana wewe mshirika unahitaji kuwa na karama ya kupambanua ili uwe na uwezo wa kusikiliza kwa sikio la kiroho na macho ya kiroho. Unajua hata Yesu watu hawakumwamini tu haraka. Listen to me, someni vizuri Biblia. Walipomsikiliza, sikiza wanasemaje? Walipoenda kumsikiliza, ukisoma lugha ya asili ni kama wanatumia neno scrutinize. Walipokwenda kulichambua, walipokwenda kumsikiliza na kusema, ndio maana wakasema hivi, mbona huyu anaongea tofauti na walimu? Neno lake lina mamlaka. Unajua yule Nikodemo anamwendea anasemaje? Nimekusikiliza. Wewe unayo haki ya kumsikiliza mtu, unayo haki ni kumsikiliza Kaganga na kusema hapana bwana, hii ni bra zake. Unaona? Huku ukimruhusu Roho Mtakatifu, hizi zama tunahitaji kuwa na karama, maana tuko wengi guys. Na ni jambo jema. Watumishi tunapokuwa wengi ni jambo jema, lakini sasa kwenye msafara wa mamba na kenge tumo. Sasa uwe na jicho la kiroho la kumjua huyu Kaganga ni kenge, sio mamba, ingawa watu wanaishi kwenye maji. Praise Jesus. Mbili, unaona andiko hili linazungumzia kwamba huduma zifanywe kwa nguvu halisi za Mungu. Moja, semeni neno halisi la Mungu. Mbili, kwa nguvu halisi za Mungu. Mstari wa 11, mtu akisema na aseme kama asemaye ni halisi, asemaye maneno halisi ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu. Unaona, ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu. Mimi nimeshashuhudia watu wakisukuma watu. Niliwahi kumuita mhubiri mmoja zamani sana. Nilijuta. Unajua sasa, unajua hizi tiles tunazozijenga chini hizi, unajua hatuna mazulia sisi, kama kanisa yetu mengi tunajenga matiles. Sasa mtu anasukuma afu unasikia kichwa pa. Ninaamini nguvu ya Mungu ikishuka yenyewe watu wanaweza wakaangushwa chini. Serious. Nishahudhuria kwenye makongamano, nguvu imeshuka, halafu nikaflash, nikasikia kuchukuliwa na nguvu za Mungu. Na sio kila anayeanguka ni mapepo. Wako ambao wanaangushwa na nguvu za Mungu ili Mungu awahudumie zaidi. Mungu anawanyenyekesha, anawahambo. Na wako ambao wanaangushwa kwa sababu ya mapepo, na ni rahisi sana kujua huyu ameangushwa na nguvu za Mungu, huyu ni mapepo.
Yaani kama leo hii hatuwezi kutofautisha mtu ambaye, yani sio ni watumishi, hatuwezi kutofautisha mtu aliyeangushwa na mapepo na huyu aliyeangushwa na Roho Mtakatifu, basi tuna shida sana. Hiyo ni tabu kubwa sana. Yaani kama hatuwezi kutofautisha hiyo, yaani kila mtu toka pepo, toka pepo, toka pepo, kama hatuwezi, that is a serious problem. Unaona? Kwa hiyo naamini kuna wakati nguvu za Mungu zinaweza zikamwangusha mtu. Lakini I don't believe kwenye kusukuma watu. Hiyo ni kutumia nguvu za mwili, kutumia akili, kujaribu kuthibitisha vitu ambavyo havipo kwa wakati huo. Unaona? Kwa hiyo unaona Petro anasema, anazungumza habari ya karama, alafu anasema hivi, semeni neno halisi la Mungu. Alafu anasema tumieni nguvu halisi za Mungu. Maneno mawili ya msingi sana, neno halisi la Mungu. Sio akili zetu, sio maarifa yetu, sio mawazo yetu, sio elimu yetu. Nguvu halisi za Mungu. Maana kuna nguvu zisizo halisi. Sasa mimi kuna vitu huwa najiepusha navyo sana. Huwa sipendi kuzungumza publicly rumors, majungu, yani fununu. Fununu. Huwa sipendi kuzizungumzia. Lakini pia sipendi kuzungumzia kitu ambacho sijafanya utafiti wa kina. Kwa hiyo ziko fununu za watu kutumia nguvu za giza na mimi naomba hizo zibakie kuwa fununu. Nikizithibitisha nitazisema. Yaani mtu kabisa aende kwa mganga ili apate nguvu za kufanyia kazi kanisani. Yaani mimi yani akili yangu inakataa. Yaani naona hii ni fununu, ni majungu. Nataka niache hapo. Unaona? Nataka niache hapo ili nifanye utafiti. No research, no right to speak. Kama hujafanya utafiti, huna haki ya kuongea. Ila ninachokisema, Petro anasema tukihudumu, tuhudumu kwa nguvu za Mungu tulizojaliwa kupewa na Mungu. Ndio maana Matendo Mitume 1:8 inasemaje? Mtapokea nguvu. Dunamis kwa Kiebrania, kwa Kigiriki, dynamite kwa Kiingereza, wonder working power, nguvu itendayo miujiza. Nguvu ya kweli ya Mungu tunaipata kupitia Roho Mtakatifu, si vinginevyo. And then huyu Roho Mtakatifu, jambo la kwanza analolifanya ni kujenga character, na hii ni mchakato, kujenga tabia za kweli za Kikristo ndani yetu. Ni mchakato endelevu, ni jambo ambalo haliishi, yani sio siku moja tu mtu anaokoka leo, leo amejengewa character zile zote. Zinajengwa kadri tunavyoendelea kushirikiana na Roho Mtakatifu kwa kusikiza maneno ya Mungu, kukubali kubadilika na kadhalika na kadhalika. You see? Sasa tukiyasema maneno ya Mungu halisi na kuzitumia nguvu za Mungu halisi, nini kinatokea? Ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Ndicho kiini, yani kila jambo lengo ni Mungu atukuzwe, sio mwanadamu. Mungu ainuliwe, sio Kaganga. Mungu atukuzwe katika Kristo Yesu. Hiki ndicho kiini cha Mtume Petro anapozungumzia karama, na nadhani ni summary ya karama zote. Zote ziko kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu, sio kulibomoa. Zipo ili Mungu apate kutukuzwa na kuinuliwa. Usisahau mshirika mwenzangu, Roho Mtakatifu ndiye atoae karama na vipawa kwa kila mtu. Kila mmoja wetu hapa angalau ana kitu amepewa. Tusisahau kupitia Roho Mtakatifu ndiye huamua nani apewe nini na kwa wakati gani. Tusije tukasahau jukumu letu ni kugundua hizo karama na kuziendeleza. Na ndio lengo la somo hili. Ndugu zangu, sitaki mkose kujua kwa habari ya karama za rohoni. Sitaki tuwe ignorant, tusiwe wajinga wa kuelewa karama, kwa sababu sasa wako watu ambao watajaribu kutumia karama ili kujinufaisha wao badala ya kulijenga kanisa la Mungu ambalo ni mimi na wewe. Wako watu ambao watajaribu kutuambia ya kwamba sisi hatujui lolote, wao wanajua kila kitu, wakati sio kweli. Jukumu lao ni kutujenga na sisi, kile wanachokijua wao ifikie mahali na sisi tukijue. Yesu anawaambiaje wanafunzi kwenye Mathayo sura ya 15? Anasema siwaiti tena watumwa, na waita rafiki. Kwa nini? Kwa sababu anasema rafiki huwa hamfichi rafiki yake jambo lolote. Ndio maana anasema nimewaambia yote, nimewaambia yote. Praise Jesus. Kwa hiyo sisi jukumu letu watumishi, kile ambacho kwa neema ya Mungu tumekijua, tunatakiwa tuwaambie wote. Nimegundua ziko karama kwa ajili ya wote, ndio maana ninawaambia. Nimewaambia kwamba tunda la Roho lina umuhimu wa kwanza kabla ya karama, kwa sababu ni tabia. Ninawaambia ya kwamba ukipata hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, una nguvu za Mungu ndani yako, una mamlaka ya Mungu ndani yako. Mungu amenijulisha washirika wenzangu ya kwamba kumbe yeye ni baba wa sisi sote, na kwa hiyo kile kilicho ndani yangu chaweza kuwa ndani yako pia. Tunatofautiana katika nini? Tunatofautiana katika jitihada ya kuendeleza kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Yeah. Kuna watu wamepewa na Mungu and then hawajakitumia tena. Tunatofautiana kwenye level of anointing kwa sababu ya kutokumruhusu Roho Mtakatifu atawale completely maisha yetu. Unafahamu Ezekiel aliona nini? Maji ya kisigino, akaona maji ya magoti, akaona maji ya kiuno, akaona maji ya kuogelea. Alikuwa anaona nini? Alikuwa anaona viwango vya Roho Mtakatifu kumtawala mwanadamu. Ni vile ambavyo tunajiachia kwa kiasi gani kwa Roho Mtakatifu. Wengine tumemwachia, tunatembea katika maji ya kisigino. Kwa hiyo sisi bado ndio tunaendesha, kwa sababu maji ya kisigino yanatembea kwa uhuru sana. Lakini maji yale yakishafika kiunoni, unaona Roho Mtakatifu sasa anaanza kuteki control. Kimpa nafasi ya kutosha Roho Mtakatifu, utajua wewe ni nani na vitu vilivyomo ndani ya moyo wako. Nataka nimshukuru Mungu sana kwa sababu leo nimehitimisha kile ambacho Mungu alisema niseme na ninyi. Karama za rohoni na tunda la Roho. Tumesafiri pamoja kwa takriban miezi mitatu sasa, na hapa ndipo tulipofikia. Kwa wale ambao ndio kwanza mnasikia, unaweza ukarudi kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Haya masomo yote yanapatikana huko, lakini kwenye television yatakuwa yanarejewa mara kwa mara. Naomba maombi yako moja, kwamba Mungu anipe afya, Mungu anipe neema, Mungu anitunze. Na mimi ninakuombea Mungu akupe afya, Mungu akupe neema, Mungu akutunze. Naomba uniombee ya kwamba Mungu anipe usemi wa kusema. Natamani Jumatano ijayo tuanze somo lingine, lakini mpaka sasa sijui ni nini tunatakiwa kuzungumza. Naomba maombi yako ili nimsikie Roho Mtakatifu. Tutakapoanza Jumatano tuwe na somo lingine lenye nguvu. Najua jambo moja ambalo Mungu ameweka ndani yangu, hilo ninalijua kwa uhakika: kurejesha kile kilichoibiwa kwa waumini, kuondosha itikadi isiyo sahihi ambayo imezamishwa ndani yetu, inayotufanya tupoteze nafasi yetu ambayo Mungu ametupa kwenye kanisa lake. Hicho nakijua, lakini kwamba ni somo gani, ninaomba maombi yako. Lakini pia Mungu atakapokujalia kusupport Joy Gospel kwa sadaka yako ya hiari ya upendo, fanya hivyo na Mungu akubariki sana. Na kutakia usikilizaji mwema wa vipindi vingine vya Joy Gospel TV na usiku mwema. Injili iendelee.